Naam, taarifa hiyo ni ya kusikitisha sana kuona kwenye karne hii watoto wanasalia nyumbani, kwani shule hiyo inapitia tu changamoto na tunatumai kuwa wahusika wataweza kuingilia kati na kuhakikisha kwa watoto hawa wanapata elimu. Tuangazie habari nyingine ambapo vijana wa mtaani almaarufu chokoraa katika mtaa wa Mandizini mjini Bungoma wamechangamkia shughuli ya kukusanya na kuuza chupa za plastiki kwa mawakala ili kujipatia riziki na kuepuka kujiingiza katika masuala ya uhalifu yanayoweza kuathiri maisha yao. Mwandishi wetu Alex Wekesa aliweza kutangamana na vijana hawa na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Taka za chupa za plastiki ni mojawapo wa vyanzo vya mafuriko kutokea katika miji kama vile mji wa Bungoma wakati zinapozipa mitaro. Taka hizo ni hatari kwa mazingira na huathiri maisha ya wanadamu na wanyama. Lakini kuna jumuiya ya watu wanaosaidia kupunguza hatari hii kwa kukusanya chupa hizo, japo shughuli hii inaonekana si ya maana katika macho ya kawaida, lakini zipo baadhi ya familia zinazojitegemea kimaisha kupitia shughuli hii ya kusanya na kuuza chupa za plastiki. Kwa mfano, katika mtaa wa Mandizini, mojawapo wa mitaa katika mji wa Bungoma, utampata William Oba, kijana wa mtaa maarufu Chokoraa, akikusanya chupa hizi, shughuli inayoonekana kama ajira kwake inayomuingizia mtaji wa kumsaidia kukidhi mahitaji yake ya kila siku.
Tukiokota chupa lazima inasafisha mazingira, environment inakuwa safi sana. Tunasafisha hizo vitu zote, wale makanjo ambao wanafagia, sisi tunasanya na tunatoa kwa takataka, tunapeleka hapo hivyo, inachukuliwa hapo, inapelekwa kwa kampuni, inashagwa vizuri tena inarudi kama inakuwa recycled. Nimefanya saizi tuseme miaka 7.
Inakuingizia mtaji?
Hainiingizii vile kwa sababu mimi ninalala nje na pesa ambazo pia ninapata ni kiasi, ni ya kukula tu na kuoga. Siwezi pata labda ya nyumba ama ya kitu kingine ya kufanyia, umeona, inakuwa ngumu. Ndio maana nalala nje, na kile ikifika saa 12 asubuhi lazima niamke niende kufanya hiyo kazi.
Kwa upande wake, Jane Wairimu, mmoja wa magala wa chupa za plastiki, amesema kuwa shughuli hii imesaidia kubuni ajira hasa kwa vijana na kina mama, jambo analoeleza limesaidia kupunguza visa vya wizi katika mtaa wa Mandizini.
Kando tu na kuwapea coin kwa maneno ya security hapa Mandizini, kuna wakati labda hungepitia area hii, but for now because hao vijana wako na kazi ya kufanya, wako na collect na wanajua by the end of the day watapata something.
Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka mtaa wa Mandizini katika wadi ya Township, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Alex Wekesa.
Naam, taarifa hiyo inanipa muda wa kuelekea kwenye mapumziko mafupi, lakini kabla ya pale nikukumbushe tu kuhusiana na loto ya Tandao. Kumbuka kuwa mtazamaji, unaweza kujishindia hadi shilingi milioni 1.5.